Okay, yes, naam, hiyo ni miongoni mwa maswali mengi ambayo Watanzania wamekuwa wakiweza kujiuliza. Je, ni matukio yapi makubwa yaliyojiri Tanzania toka mwaka 2021? Ni matukio gani ambayo yameweza kujiri hapa nchini Tanzania? Bila kusahau hapa yameweza kutokea mambo mengi sana toka kifo cha marehemu Magufuli. Kwa hiyo na hapa katikati imekuwa na sekeseke sana, vuguvugu la kisiasa za kuvutana hususan upande wa upinzani na serikali. Zimetokea changamoto za hapa na pale, zikiwepo na changamoto za uviko 19 kuweza kupambana na ile janga kabisa la dunia. Kwa hiyo hapa tunaenda kuangalia matukio yapi makubwa yaliyojiri Tanzania mwaka 2021. Hapa tunaenda kuangalia mwaka unaokamilika wa 2021 ulikuwa na panda shuka nyingi kwa Tanzania. Miongoni mwa matukio makubwa kabisa yaliyotokea nchini humo ni kuaga dunia kwa rais aliyekuwa madarakani hayati John Pombe Magufuli. Hivyo Tanzania ilijipatia na ilipita katika histori ya kwanza kumpoteza kiongozi aliyekuwa madarakani na pili kumpata rais wa kwanza mwanamke. Kuweza kupoteza kiongozi aliyekuwa madarakani na pili kupata rais ambaye alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo baadhi ya viongozi walizungumzia kuhusu kuguswa na msiba huo, huku makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiapishwa na kuendeleza na kazi ya mtangulizi wake rais. Hivyo mwanasiasa maarufu wa upinzani Sheikh Sharif Hamad pia aliaga dunia na kuitumbukiza tena Tanzania katika hali ya maombolezo mwaka wa 2021. Pia ulikuwa mgumu kwa Tanzania kama nchi nyingi za dunia kwa sababu ya kukabiliana na janga zima la COVID-19 Corona. Hivyo kifo cha Magufuli, tukiangalia kifo cha Rais John Pombe Magufuli hayati, usiku ulikuwa ni wa tarehe 17 siku ya Jumatano Machi mwaka 2021. Makamu wa rais wakati huo Samia Suluhu Hassan alitangaza nchi na ulimwengu kuhusu kuaga dunia kwa rais wa wao Dr. John Pombe Magufuli. Kulikuwa na kifo ambacho kiliacha nchi hiyo na simanzi, huku rambirambi zikianza kumiminika kutoka kwa viongozi kote nchini humo, kanda hii na dunia. Mengi yaliendelea kufanyika na kikatiba. Samia kama makamu wa rais aliapishwa baadaye kuiongoza nchi hiyo kama rais. Na raia wa Tanzania walifunga baadhi ya barabara za jiji la Dar es Salaam, Zanzibar na maeneo mengine kwa shughuli ya kuaga mwili wa Magufuli. Wengi waliguswa na msiba huo na kote kulikuwa na majonzi. Kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kutokana na uzito wa msiba huo, pia watu wengi walianza kuwa na mashaka kuhusu kitakachofuata kuhusu uongozi wa Tanzania. Je, Rais Samia itakuwaje? Na wengi walizungumza akiwemo kuhusu mustakabali wa hatua itakayofuata wa Rais Samia kuchukua nchi, uongozi wa nchi kama inavyotakiwa na katiba. Hivyo kwa wanaomfahamu Rais Samia kama aliyekuwa rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa zamani wa Tanzania Dr. Mohamed Shein, Rais Samia ni mtu wa kuaminiwa, kwani alisema ni mtu ambaye amedhibiti siri na anayesema anayofanya, hamkaripii asiyehusika. Habari za msiba hazikukomea hapo.
kwa mwaka 2021, kwani kulitokea kifo cha aliyekuwa katibu mkuu kiongozi John Kijazi, mwanasiasa maarufu wa upinzani Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza visiwani Zanzibar, ambaye kifo chake kilitangazwa na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Je, kuendelea kupambana na janga la korona inakuwaje? Mwaka 2021 Tanzania iliendelea kupambana na janga la korona kama nchi nyingine ulimwenguni. Nchi hiyo ilibadilisha sera na kuanza kuchukua hatua za kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo pamoja na kuchukua tahadhari. Hatua nyingine muhimu katika mapambano yake dhidi ya virusi hivyo ni kukubali kwa chanjo dhidi ya Uviko 19 ambayo tayari watu walianza kupokea chanjo baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuongoza shughuli ya kupokea chanjo hiyo. Na je, nini vuguvugu? Vuguvugu kukamatwa kwa kiongozi wa upinzani Freeman Mbowe. Kumbuka yote haya yameweza kujiri kabisa ndani ya mwaka huu ambao tunaelekea mwisho wa mwaka, ambapo Tanzania tunaenda kujikumbusha ni sekeseke gani ambayo imeweza kupitia. Kukamatwa kwa kiongozi wa upinzani Freeman Mbowe katika upande wa masuala ya kisiasa mwaka 2021, kiongozi mkuu wa upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe alikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya ugaidi. Ilikuwa ni moja ya tukio ambalo ndani ya mwaka huo limekuwa gumzo, huku kesi ikiendelea mahakamani. Katika mkutano wake na viongozi wa vyama vya siasa, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliwafunda viongozi namna ambavyo wanatakiwa kuendesha shughuli zao za kisiasa. Pia alitimiza ahadi yake ya kukutana na viongozi wa vyama vya kisiasa nchini humo katika kinachoendelea na kinacholeta matumaini ya uwezekano wa ushirikiano na maridhiano ya kisiasa katika siku zijazo nchini humo. Hivyo hivyo akawepo kiongozi wa ACT Wazalendo, huyu ni Zitto Kabwe, ambaye aliweza kumwombea msamaha Rais Samia kwamba aweze kuangalia jicho jingine la pili, kwamba kama ataweza kumsamehe basi kama kuna nanili yoyote inaweza ikafanyika hapo, basi waweze kumpunguzia adhabu Bwana Mbowe. Hivyo hivyo Bwana Zitto Kabwe naye muda si mrefu naye kidogo Uviko 19 ikaweza kumkuta. Kwa hiyo hayo ni matukio makubwa yaliyojiri Tanzania mwaka 2021.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.